Kumtumikia Mungu na kufanya na Mungu kuna vitu vitatu. Loving God has to do with your heart, your mind and actions. Hata kuvaa, kwa sababu naenda mbele ya Mungu, ninafunika hii temple of the Holy Spirit. Kuchukua muda ina maana kuna kitu unafanya. So sometimes inakuwa ngumu kwa wale watu mmekaa nao sana, wanakosa kupata kwa sababu they cannot differentiate the moment. Wana wa manabii in the book of Second King chapter 6, wana wa manabii, maandiko inasema wakasema, mahali tuko ni padogo, where we are ni pahali padogo. The company of the prophets say to Elisha, look, the place where we meet with you is too small for us. Mahali hapa ni padogo sana. Let us go to the Jordan where each of us can get a pole and let us build a place there for us to go meet. And he said go. Wakamuomba ruksa, ni wana wa manabii wale wako in the school of prophets. Wakasema wakamuomba ruhusa. One, wakarecognize they can't just go, they need to have somebody. Wakamuuliza, tunataka kwenda, unaweza turuhusu tuende Jordan, specifically Jordan, tukakate miti tukuje nayo tujenge tupanue mahali ambapo tunakaa. And then what did they say? The one of them said, won't you please come with your servants? I will, Elisha replied. Akauliza, unaweza ukaenda na sisi? Huyu ni mtu ambaye alikuwa deep, unaweza ukafaidika na mtu wa Mungu.